Naitwa Lotalis Norbert Gadau, niko Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Chanjo. Mimi ni afisa programu kwenye mambo ya mafunzo, uhamasishaji na uelimishaji jamii. Nikianza na huduma za chanjo kwa ngazi ya taifa, hadi sasa hivi huduma zetu za chanjo zinatolewa vizuri, chanjo zipo kwenye vituo, watoa huduma wanafanya kazi vizuri, na kiwango cha utoaji wa chanjo kwa takwimu za mwaka uliopita, kwa sababu tunafunga kila baada ya mwaka, ni zaidi ya 95% ambayo ndio lengo letu la kitaifa kwamba tuweze kufikia angalau lengo hilo. Kwa hiyo tunashukuru kiwango cha utoaji wa huduma za chanjo kiko vizuri, na pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu amekuwa akitoa hela za chanjo ile kota ya kwanza kabisa, kwa hiyo hatupati shida yoyote. Tumeamua kufanya mafunzo haya kwa ngazi ya kituo kwa huduma za chanjo. Kama wizara huwa tunafanya tafiti mbalimbali. Unajua chanjo zipo za kutosha, lakini baadhi ya sehemu kama nilivyosema kiwango kikubwa, lakini unakuta baadhi ya sehemu chache chache kiwango kidogo kipo chini, haijafika ile lengo ambalo mlijipangia. Baada ya kufanya tafiti hizo, ilibainika kuwa kwamba kumekuwa na mawasiliano hasi baina ya watoa huduma wetu na wale wateja katika vituo. Tulivyobaini hivyo, tukaona ngoja tuandae mafunzo maalum ambayo ya kuweza kuwafundisha watoa huduma ili kuweza kuboresha mahusiano yao baina ya watoa wao wenyewe pamoja na wale ambao wateja wanakuja kwenye vituo vyao. Kwa hiyo mafunzo haya yatafanyika hapa Manyara. Tumewahusisha mtoa huduma kwenye ngazi ya kituo pamoja na yule msimamizi wa kile kituo, ili tutakapotoa maelekezo, mtoa huduma yule anaweza asiwe na nguvu ya kufanyia kazi, lakini kwa vile amekuja mkuu wake wa hicho kituo, itakuwa ni rahisi kuweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuboresha mawasiliano kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Mwisho wa siku tuone watu wakija kwa ajili ya huduma za afya zote, lakini lengo kuu letu kama Mpango wa Taifa wa Chanjo, tuone chanjo zikiweza kufikia lile lengo ambalo tuliweza kusudia.